Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes, mambo vipi wewe mdau wa michezo ambaye umekuwa mfuatiliaji wa matukio haya ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. E bwana, leo nataka nikupitishe kidogo kuhusiana na tetesi za usajili nchini Tanzania na bila kusahau ya kwamba dirisha litafunguliwa mwezi huu mnamo tarehe ya 15 bila shaka. Ndipo na mchambuzi wangu hapa nataka anipitishe yale ambayo yamekuwa yakisikika na yale ambayo yamekuwa yakizunguka katika mitandao ya kijamii. E bwana, mambo vipi?
Ah, mambo fresh, mambo fresh kabisa.
Bwana, tetesi za usajili zimekuwa zikishika hatamu kwelikweli, na yapo maneno yakizungumzwa kwamba fulani anamhitaji fulani, fulani anamhitaji fulani. Mimi nataka nianze na wewe pale Simba Sports Club. Ungekuwa ndio wewe Benchika, unataka kufika hatua ya robo fainali au nusu fainali kuelekea misimu mingine ambayo inakuja, ungeanza kumsajili mchezaji gani barani Afrika kwa vyovyote, awe ndani ya ligi awe nje, wewe tu, yani wewe ndio Benchika sasa, vaa makoti ya Benchika, twende kazi.
Okay, fine. Dirisha Januari linakaribia kufunguliwa.
Mwezi huu linafunguliwa tarehe 15.
Yes, Januari kuna AFCON, kwa dirisha tarehe 15 linafunguliwa. Hili ni dirisha dogo la usajili. Kwenye dirisha dogo la usajili, walimu wengi wanapata sana shida kuwahitaji wale wachezaji ambao wanataka wawapate, kwa sababu hili ni dirisha dogo, wachezaji wengi wanakuwa wapo tayari na timu, wengi wanakuwa wapo na mikataba. Kwa hiyo ukitokea unahitaji kumpata mchezaji katika dirisha hili dogo, basi na pamoja inabidi awe na conflict na timu yake, yaani kuwe kuna sitofahamu kati ya yeye na timu yake. Kitu namba mbili ambacho unaweza ukaja kumpata mchezaji katika kipindi hiki cha Januari ni kipindi ambacho mchezaji anakuwepo amemaliza mkataba au mkataba wake unakaribia kuisha, ndani ya miezi 6 hajaongea na timu yake kuhusu kusaini mkataba mpya, unaweza ukampata, lakini sio kipindi sahihi cha kupata wachezaji sahihi. Ila kwa swali ambalo umeniuliza, mwalimu Benchika kuelekea katika hizi harakati za kuitafuta robo fainali, kuelekea katika hizi harakati za kupambania kuchukua klabu bingwa Afrika ije kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, kuna baadhi ya maeneo ambayo anahitaji, kuna baadhi ya wachezaji ambao ikitokea amewapata wanaweza wakamsaidia kazi katika eneo lake au katika hii kampeni yake ya kuchukua ubingwa wa msimu huu. Eneo la kwanza ni eneo la winga. Simba Sports Club inahitaji winga asilia anayetumia mguu wa kushoto. Kuna kipindi Simba ilimleta Augustine Okrah, lakini chini ya mwalimu Mgunda hakufanikiwa, hakuonesha makali yake. Ni aina mastreka ambao mwalimu Mgunda hakuwatumia kama madhara. Most of time Mgunda alikuwa anamtumia upande wa kushoto. Striker ambaye anatumia mguu wa kushoto, ukiwa unamchezesha upande wa kushoto ni kama unamtumia kama fullback, anakuwa hakupi madhara yoyote, humpi nafasi ya kuingia kwenye 18, humpi nafasi ya kufinya, humpi nafasi ya kupiga. Striker mwenye kutumia mguu wa kushoto ukimchezesha upande wa kushoto, kazi yake kubwa inakuwa ni kupiga cross. Kwa kwangu mimi, kwa mastreka ambao sasa hivi wapo sokoni, striker ambaye namwangalia ni yule Adebayo. Adebayo ambaye msimu 2021-22 aliwika sana, akaenda kuuzwa FC Berkane. FC Berkane hakuwa na maisha ya furaha. Timu ya FC Berkane ikaja kumuuza FC Amazulu ambayo ipo South Africa, lakini hadi hivi tunavyoongea mimi na wewe ndugu mwongoza kipindi, huyu Adebayo bado yupo kwao, hajawasili kambini. Ina maana kuna zile misunderstanding ambazo zipo kati yake yeye na hii timu yake mpya. Kwa hiyo wachezaji wa aina hiyo ni rahisi kuwapata. Simba ikimpata Adebayo kwa hii na falsafa ya mpira unaocheza Simba, kwa hii na movement ambazo anazifanya Adebayo, ni mchezaji ambaye atawafaa. Mchezaji wa pili ambaye wanamhitaji Simba Sports Club, wanahitaji namba 10 kijana. Unajua Ntibazonkiza ni namba 10 ya Simba, lakini umri ushaenda, anatumika sana, kuna majukumu makubwa sana ambayo yanamvaa kutokana na umri wake, anastahili apate muda wa kupumzika. Kwangu mimi namba 10 ambayo inaifaa Simba Sports Club kwenda kuwa mbadala sahihi wa Ntibazonkiza ni huyu bwana mdogo ambaye yuko Azam Sports Club. Namwongelea Faisal Salum Toto ambaye msimu huu unapoanza au msimu ulioisha ndio alishika vyombo vya habari vingi Tanzania nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni mchezaji ambaye alikuwa mali ya Yanga Sports Club, akaingia kutokuelewana na viongozi wake kwenye masuala ya mikataba ya kimishahara, kwenye masuala ya mikataba ya kumrahisishia yeye kuishi vizuri. Wakaingia kwenye migogoro, huyu bwana mdogo akaenda Azam FC. Azam alilipa hela ya kwenda kuvunja mkataba, hivi tunavyoongea yuko Azam FC. Lakini kwangu mimi miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuwafaa Simba Sports Club Ni huyu bwana mdogo. Hatujui nini kinachoendelea, hatujui nini kinachotokea, lakini Simba Sports Club ikifanikiwa kumpata Faisal Salum Toto itakuwa imeongeza kitu katika eneo lake la kushambulia.
Mimi nimesikia ya kwamba Fei Toto kulingana na vile ambavyo yeye anatamani, yeye anasema anatamani kucheza klabu kubwa na yuko tayari klabu yoyote ambayo itakayomhitaji ndani ya Tanzania anaweza kuitumikia. Kwako wewe unahisi kwamba anaweza akawa anarudi da Young African au anaitaka klabu gani kubwa achana na Azam?
Yes, hizo tetesi hata mimi nimezisikia. Kumekuwa kuna maneno hivi karibuni, Faisal Salum Toto akipigiwa kelele kwa uwezo aliokuwa nao, kwa jina alokuwa nayo, kwa jina alokuwa nalo, anahitaji acheze timu kubwa Tanzania. Hilo ni swali ambalo lipo kwenye mabano. Hii timu kubwa Tanzania ni timu ipi? Ukizingatia Faisal Salum Toto ashatoka kucheza Yanga Sports Club, ambapo hadi hivi tunavyoongea maelewano yake na Yanga Sports Club yamekuwa sio mazuri. Faisal Salum Toto yuko Azam FC. Sasa hii timu kubwa ambayo anaongelewa ende ni timu gani? Kwa macho ya kawaida usipopepesa macho basi ni Simba Sports Club. Unajua mpira wetu wa Kitanzania umekuwa na siasa nyingi sana. Mpira wetu wa Kitanzania umekuwa una ujanja mwingi sana, especially kwa haya mambo yanayoelekea katika usajili. Nakupa kisa kidogo tu. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Emma Shula. Huyu Emma Shula amesajiliwa msimu na National Rally. Msimu uliopita alikuwa Midtjylland, msimu uliopita nyuma yake alikuwa Zamalek. Huyu Zamalek pamoja na National Rally ni timu ambazo haziuziani wachezaji. Ni ngumu sana mchezaji kutoka Zamalek kwenda National Rally na ni ngumu sana mchezaji kutoka National Rally kwenda Zamalek. Hawa jamaa ni wasimu wakubwa sana, na hivi tunavyoongea dabi namba 1 Afrika ni dabi ya Cairo kati ya Zamalek pamoja na National Rally. Walichofanya National Rally, walikuwa wanamhitaji huyu bwana mdogo Emma Shula. Tunafanyaje na kumsajili kutoka Zamalek ni ngumu. Wakaitafuta timu moja ipo Australia inaitwa Midtjylland, wakawakabidhi hela kwa sababu bwana akamchukueni mchezaji, mtumieni msimu mmoja bure, sisi ndio tutakao tunalipa mshahara, msimu unaokuja tunamchukua. Basi ilikuwa very simple. FC Midtjylland wamepewa hela, wameenda kumsajili Emma Shula, wakamtumia msimu mmoja bure akiwa analipwa na National Rally, msimu unaofuata National Rally wamemchukua. Kwa hiyo huu mchezo ipo dunia nzima, na hisi kuna kitu kinaweza kikatokea, kwa sababu huyu Faisal Salum Toto yeye mwenyewe anahitaji kucheza timu yenye mashabiki, yeye mwenyewe anahitaji kucheza timu ambayo anaweza kuimbwa. Hadi hivi tunavyoongea, Faisal Salum Toto ana goli kama 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ana assist zaidi ya 4, lakini sio mtu ambaye anapigiwa kelele na kupewa ya play kwa sababu tu yupo timu ambayo haina mashabiki wengi sana. Lakini huu Faisal Salum Toto kwa hizi takwimu zake, angekuwa anacheza timu kama Simba Sports Club au Yanga Sports Club, basi ungekuta anaongelewa, ungekuta anakaa front page kila wiki katika magazeti. Kwa hiyo hii scenario ambayo inatokea inaweza ikachangia kwa Faisal Salum Toto kutafuta timu nyingine ambayo itakuwa inampa kichwa, ambayo itakuwa inampa sifa au itamfanya awe anaongelewa.
Wewe unaona kuna uwezekano wowote wa Faisal kwenda kuitumikia Simba Sports Club?
Ndiyo, uwezekano upo. Kuna msemo unasema money talk. Unajua kwenye hela hakuna kinachoshindikana. Tumeona sajili nyingi duniani kubwa zimewezekanika kwa ajili ya hela. Yule bwana mdogo Neymar anatoka Barcelona anaenda PSG, ilitolewa zaidi ya paundi milioni 250. Hiyo ni hela iliyovunja. Tumeona Ronaldo anaamua kwenda kucheza Uarabuni kwa mara ya kwanza katika klabu ya Al Nassr. Hiyo ni hela iliyovunja. Tumeona Lionel Messi anaachana na maisha ya Ulaya anaenda kucheza Inter Miami. Hiyo ni hela iliyovunja. Kwa hiyo kwenye hela hakuna kinachoongopa. Kwenye hela chochote kinafanyika. Kwa hiyo huu Simba Sports Club kama wanamhitaji Faisal Salum Toto wakaeke hela na mimi watapata huduma yake. Azam na Simba uzuri, kuna maelewano mazuri sana. Azam ashamuuzia Simba wachezaji wengi sana. Azam ashamuuzia Simba Aishi Manula, Azam ashamuuzia Simba Shomari Kapombe, Azam ashamuuzia Simba Erasto Nyoni, Azam ashamuuzia Simba John Bocco. Kwa hiyo kuna maelewano mazuri kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam Sports Club. Kwa mantiki hiyo, kama atakaa vizuri mezani na kama Faisal Salum Toto atahitaji kucheza timu ambayo itakuwa ina mashabiki wengi, timu ambayo itakuwa inampa air play, basi naamini moja kwa moja hii dili inaweza kaenda kufanyika.
Bwana, mimi nimezipata zingine hizi za ndani kidogo, huenda hata wewe mwenzangu unazisikia. Mimi nimesikia.